Uwezo wa kuweka mazingira yao vizuri na wakaanzisha hizo harakati za kumsafirisha mtu.
Mm.
Sasa kuna na kama tulivyo sisi kama Tanzania Relief Initiatives tunawajengea uwezo.
Ndio.
Moja ya kundi ambalo tunalijengea uwezo ni hii hawa maafisa uhamiaji, ili waweze kuendelea kutambua nafasi yao kwenye kupambana na kudhibiti usafirishaji haramu wa binadamu, tukifahamu kabisa kwamba wao ndio wenye dhamana ya kuturuhusu sisi au kutupa vibali sisi tupande ndege au tupande chochote kwenda nje ya nchi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Yeah. Mm. Kwa sababu kama mtoto kama haujaji, mimi naitwa Godfrey Nathan, si ndio? Mtoto alokuja anaitwa Kisa Daniel. Yaani ni vitu tofauti kabisa. So huyu ni mtoto, mimi najifanya sijui ndo nani yake. Why tusiwe na taratibu za yani, unajua kwenye hapo
Kwa hiyo kinachofanyika ndio hiyo, kama wanapangilia mkakati wao, wanaweka mpango, ni wao wana nafasi hiyo, wao wanaweza kuweka huo mpango, wanaweka mpango kwamba sasa tunafata watu mkoa fulani, labda Singida, labda Iringa, popote wanatengeneza ule mpango.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuwa na wenyewe kama unavyotengeneza mpango wako mwingine wowote, ni mpango serious.
Yeah. Wana structure kabisa kwamba hata majina hata vyetu unaweza kutengeneza.
Ni mpango kabisa ambao umekaa pale wanatengeneza.
Okay. Hapo sasa nimekuelewa.
Kwa hiyo wakimaliza kutengeneza ule mpango haramu, wanaanza kutekeleza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo itategemea sasa nafasi ya vyombo vinavyohusika kwenye kutambua detection, ambavyo vinaweza kuhisi au kuona kuna kiashiria cha nia ovu kwenye hii kitu inayofanyika.
Vinavyohusika. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sasa unakuta mfano kama tulivyotolea mfano huo wa mtu amemfuata mzazi amempa 500,000.
Ndio.
Amempa 500,000 mshahara wa mwanae wa mwezi wa kwanza.
Mzazi hapa atatoa hata cheti cha kuzaliwa bure.
Yaani kwa hiyo hata wakitafuta reference kwamba mzazi unafahamu hii safari mwanao anaenda masomoni sehemu fulani, au kuna mzazi yani hapingi chochote, yani hawezi hata kutikisa ulimi wake akasema mimi sina mashaka, ameshaingia tayari kwenye mfumo.
Mm. Yeah. Hana shida. Okay. Kwenye
Kwa lazima jamii iendelee kutambua kwamba usafirishaji wanaofanya hapa ni watu hatari, ni watu hatari wenye uwezo wa kushawishi.
mm. Ndio. Mm.
Wanatumia njama za ushawishi, wanatumia njama za ulaghai, udanganyifu, lakini vile vile wanatumia mbinu hizi za kutoa ahadi ambazo ahadi hewa, si ndio?
Okay. Ndio.
Yaani wanakutamanisha asali itakuwa ni asali, unaona kabisa kweli niende au mwanangu aende.
Na wewe mwenyewe ukishafikiria naenda Uarabuni.
Ukiangalia mazingira kwa mtu hata hachukui hatua ya kufikiria mara mbili. Kwa hiyo ni vizuri tukafahamu.
Yes.
Sasa labda tutoe wito pia kwamba kwa watu kama tulivyosema, kufanya kazi sio dhambi na sio haramu, lakini tufate nini?
Mm. Ndio. Ndio.
Utaratibu.
Taratibu. Yes.
Unapotaka kusafiri, umepata kazi nje ya nchi, ni jambo zuri, fata utaratibu.
Mm. Ndio.
Kuna mifumo ya serikali ambayo inatuelekeza tufanye nini tunapopata kazi nje ya nchi. Kwa hiyo tuendelee kuchukua hatua za kujilinda na kuwalinda vizazi vyetu, kwa sababu bila kuchukua hatua tutaendelea kupata madhila na wahanga wakubwa wa biashara hizi.
Ndio.
Na kwa kweli tuseme tu kwamba kama shirika tunaendelea kuzungumza ukweli, kuambia ukweli kwamba bado biashara hii ni changamoto kwenye nchi yetu, pamoja na kazi kubwa inayofanywa na serikali pamoja na wadau mbalimbali, lakini bado tatizo ni kubwa, na sio nchini kwetu tu, ni dunia nzima.
Mm. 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 Kubwa. Dunia. Sasa kama duniani tu ni nafasi hiyo biashara ipo nafasi ya tatu, maana yake ni kubwa sana.
Bado
Mm.
biashara hii bado ni kubwa, ni changamoto, lakini madhara yanayotokana.
Yeah.
Kuna mfano kule Uganda alitokea mtu amekwenda huko India kufanya kazi, imekuja kufikia hatua wao wakamchoma dawa, wakamfanyia operation, wakachukua figo yake, baadaye wakamrudishia vizuri, kwa sababu ameshatoa figo, akajua hawezi tena kuwa na uwezo wa kufanya kazi kama walivyokusudia.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Wakamsafirisha vizuri kumrudisha wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Sasa amefika nyumbani, afya inaanza, sio nyumbani watu wanajua umerudi mzima, na yeye mwenyewe hakuwa amefahamu.
Mm.
Unaona, yeye anashangaa imekuwaje, mbona hivi? Amefika nyumbani, uwezo wa kufanya kazi unapungua kadri siku zinavyoendelea. Alikufa. Kwa hiyo tunapozungumza madhara ya usafirishaji haramu wa binadamu, kuna vifo, unaweza ukapoteza uhai, unaweza ukapoteza uhai.
Mm.
Kuna nyingine imetokea juzi juzi tu hapa ambapo mtu ametolewa Kenya ameenda kufanya kazi huko nchi za nje, ambapo
Mm.
Ni ajabu, amemwacha mtoto mchanga nyumbani,
Mm?
Mm.
mliona kwenye mitandao, amekwenda kule kufanya kazi kwamba wasaidie familia yake na nini.
Niliona hiyo Kenya.
Mm.
Kazi alienda kupewa kunyonyesha mbwa. Hebu fikiri, hebu fikiri. Kwa hiyo
Ile niliona pia mitandaoni ile.
jamii ijue kwamba tunapozungumzia biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, yawezekana wewe haijakugusa moja kwa moja, lakini nataka niseme tu kwamba kuna siku itakugusa na utaumia kuliko unavyofikiria.
Mm.
Unaona, kuna watu wanateseka, wanapoteza maisha, wanapoteza viungo vyao kwa sababu ya madhila ambayo wanakutana nayo kwenye hayo mazingira.
Mm.
Na hapa Tanzania utaona kwamba sekta ya ngono imekuwa ni kichocheo kikubwa sana, yani ni kama fursa sana.
Ya, kifika usiku.
Watu wanaletwa hapa mjini, wanakusanywa kwenye majumba, wanaenda kutumikishwa kwenye sekta ya ngono.
Mm.
Unakuta kwenye hizi massage, si mnajua jamani, massage pala hizi.
Ndio. Mm.
Siku hizi kila tangazo tunafanya massage, tunafanya massage.
Mm.
Lakini ukifuatilia huduma zinazofanyika kule sio massage.
Sio massage. Mm.
Unaona, sio massage.
Ndio.
Kwa hiyo ni zaidi ya 90% ya huduma zinazotolewa za massage hapa Dar es Salaam sio massage kama nini, kama massage.
Kwa hiyo shida ni kubwa.
Kwa hiyo ni biashara ambayo watu wanatumia, amejificha tu tunafanya massage, lakini mambo yanayofanyika kule ni ya kutisha, ni mambo ya hovyo.
Mm.
Kwa hiyo lazima watu wajue kwamba serikali pamoja na wadau tuna kazi kubwa ya kuendelea kuelimisha jamii, lakini kuchukua hatua sisi kama Tanzania, kwa sababu tusipofanya hivyo vizazi vyetu vinavyokuja tutakuwa na taifa ambalo limeathirika sana na biashara haramu.
Mm.
Na hii inafanana na makosa mengine kama dawa za kulevya, makosa ya uhalifu.
Mm.
Siku hizi mnaona kama Dar es Salaam kuna watoto wanajiita panyarodi.
Ndio.
Na ukienda Arusha kuna watu wanajiita tatu mzuka. Ni vijana wadogo. Sasa hebu fikiri wewe, inakuwaje? Yani shule vipi? Unaona, kwa nini hauko shule? Haya, wanaohusika kufuatilia maendeleo yako ya shule wako wapi? Kwa maana ya wazazi, kwa maana ya viongozi, wako wapi?
Mm.
Mpaka matatizo yale mtoto anakuwa hayuko shule, watu hatujui. Anaingia kwenye mambo ya uhalifu kama yale akiwa mdogo namna ile, tunakuwa wapi?
Mm.
Kwa hiyo jamii lazima iendelee kuchukua hatua, kadhalika na usafirishaji haramu wa binadamu.
Tunarudi muda si mrefu.
Moja.
East Africa.